Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Isaya 54:14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Baba, mama, usipojua haki yako ni ipi, huwezi kudai haki yako. Miaka ya wana wa Israeli mitatu hii ilikuwa ya njaa, mwaka kwa mwaka. Maana yake Mungu alifunga miaka. Hapo kisoma ukaelewa, hii njaa haielezi ni njaa ya nini, ilikuwa ni njaa kwenye mwaka. Kwa Biblia inaeleza hiki kifungo cha madhabahu kinafunga miaka ya mtu. Unaweza ukazaliwa ukawa na miaka iliyofungwa. Unaweza ukaolewa ukawa na miaka iliyofungwa. Unaweza ukaanza biashara lakini ukawa na miaka iliyofungwa. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kufungua mwaka uliofungwa kimadhabahu. Luka sura ya 4 mstari wa 19. Yesu anasema, tuanzie 17 ili inoge. Akapewa chuo cha nabii Isaya akakifungua. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama kuna kukubaliwa, basi kuna na ukataliwa. Iko miaka ilikuwa imekataliwa, haikuwa na kitu cha kimungu ndani. Lakini Yesu anasimama anawaambia, mwaka huu ni mwaka uliokubalika, nimekuja kuutangaza kwenu. Watu wanabaki wanashangaa kwa sababu kuna miaka ilikuwa imepita inaitwa miaka ya ukimya, miaka ya ukiwa, Mungu alikuwa haongei. Injili ya Luka 4:19 inadhihirisha kati ya Yesu, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya kuna kipindi cha ukimya ambacho Mungu alikaa kimya. Mungu alikuwa semi kwa unabii wala kwa ndoto, kwa sababu ya uasi wa wana wa Israeli. Kwa ukiangalia nabii Malaki na Yesu Kristo kuna miaka mingi pale inaitwa miaka ya ukimya. Yesu anapokuja anasema nimekuja kutangaza mwaka. Kuna mwaka ulikataliwa, lakini kuna mwaka unakwenda kukubaliwa. Kuna mwaka ulikwama, lakini kuna mwaka unakwenda kufanikiwa. Kuna mwaka ulifutwa, kuna mwaka unaenda kuandikwa. Kuna mwaka ulionewa, kuna mwaka unaenda kushinda. Kuna mwaka ulidharauliwa, kuna mwaka unaenda kuheshimika. Nami siku 21 hizi ninatangaza mwaka wako. Wewe ambaye ulikataliwa utakwenda kukubalika. Wewe ambaye ulikwama utakwenda kufanikiwa, kwa sababu Bwana amenituma nitangaze mwaka wako, mwaka wako, mwaka wako uliokubalika ndio sasa. Piga makofi ya shangwe na vigelegele ukubalike tena. Kutangaza mwaka uliokubaliwa.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.